Mambo vipi mdau wa soka, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Kama ndo mara yako ya kwanza basi unajiunga nasi, kipindi hewani ni michezo, na hii ni Soka TV. Subscribe kwa taarifa nyingi za kimichezo za kila wakati. Bwana, moja kwa moja basi bila kupoteza time, issue nzito ya usajili nchini Tanzania bwana imezidi kupamba moto. Sasa leo hii bwana, mambo yamekuwa ni mengi kwelikweli, na usajili wa leo bwana umekuwa ni gumzo kwelikweli. Naona mambo yamekuwa tunaweza kusema wanalipiziana kisasi. Baada ya muda mfupi klabu ya Simba Sport Club kuweza kutangaza kwenda kumsainisha mchezaji Mayele, na wamesema kwamba watamtangaza jioni hii ya leo. Mayele atatangazwa rasmi baada ya kuweza kumaliza mazungumzo na Simba pamoja na kumaliza kusaini mkataba katika klabu ya Simba. Sasa Simba wameweza kusema jioni hii ya leo majira saa 10 wataweza kumtangaza mchezaji huyo. Sasa Dar es Salaam Africans baada ya muda mfupi kuweza kutangazwa na Simba kwamba wataenda kumtangaza Mayele, na wenyewe wameweza kuweka picha kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kusema kwamba klabu ya Yanga na wenyewe wapo mbioni kuweza kumtambulisha Jose MIQUISSONE. Sasa tunaweza kusema kuna kisasi kinaendelea kati ya Simba na Yanga, ambapo bwana hii imekuwa kama vile wanajibizana. Baada ya Yanga kuweza kugundua mchezaji wao ameweza kusainishwa katika klabu ya Simba Sport Club, na wenyewe tayari wamebidi walibumbulue, waweze kubumbulua asili ambao bwana walikuwa nayo, na walikuwa wanataka mchezaji huyu wasiweze kumtambulisha sasa hivi, waje kumtambulisha mwishoni mwa usajili. Sasa baada ya Simba kwenda kulianzisha, Yanga na wenyewe wameona waweze kulianzisha, ambapo bwana wanataka mtangaze Jose MIQUISSONE, ambapo tulikuwa nasikia tetesi kwamba yupo mbioni kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo bwana ndo kama nyumbani. Sasa wakati bwana anajiandaa kujiunga na klabu ya Simba, kumbe tayari alishaweza kusaini katika klabu ya Dar es Salaam Africans, ambapo kabla hajatua nchini klabu ya Dar es Salaam Africans kupitia engineer waliweza kutuma viongozi wao bwana, naweza kusema mawakala waweze moja kwa moja kufika kule nchini Misri ili kuweza basi kunasa saini ya mchezaji huyo. Sasa mambo yamekuwa ni moto kweli kweli katika siku ya leo, na siku ya leo imekuwa ni siku ambayo bwana watu wengi wataenjoy kutokana bwana na wachezaji hao wawili watatangazwa rasmi. Simba Sport Club ndio itakuwa timu ya kwanza kumtangaza Mayele katika siku ya leo, na baada ya hapo Yanga na wenyewe watasubiria baada ya kuweza kuona Simba wameshamtambulisha, na wenyewe ndivyo basi wanakuja kumtambulisha mchezaji Jose MIQUISSONE. Sasa wewe kama una familia Fred Mastori, niambie una mtazamo gani kuhusiana na usajili wa Simba na usajili wa Yanga kutokana bana na hiki kisasi ambavyo wamekuwa kama wanalipizana kisasi. Nani ama timu gani itakuwa imelamba dume kati ya wachezaji hao wawili? Kati ya Simba ndio atakuwa ameweza kuchukua usajili mzuri ama klabu ya Yanga? Niambie hapo chini ya sehemu ya comment. Kwa taarifa nyingi zaidi subscribe kupata habari zote za kimichezo za hapa ndani na nje ya mipaka Tanzania. Bye bye, tukutane tena next time.